Na Jean Charles Ahoua, Steven Desse Mukwala akafunga. It was a clear goal. Everybody, kila mmoja ameona, dunia imeona, Afrika imeona, ni clear goal.
Sawa, goli la
Lazima refari wa mchongo akaamua kusikilizia, bwana sikilizia wakubwa wanawaambiaje? Dakika 10 amekaa sikiliza wakubwa wanamwambiaje? Watu wewe sikiliza, hilo sio goli. Unaelewa? Refari akakataa goli halali. Waliotoa ushindi jana kwa Berkane ni ile safu ya pale juu. Huo ndio kweli, kwa nini kataa?
Sawa, lakini dokta, unaona kabisa kwamba hata nyinyi mlipokwenda South Africa kuna baadhi ya matukio kwenye mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch VAR iliwasaidia.
Hapana, usitaki kubalance story. Simba jana ilikuwa ni fainali ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa Simba ambayo kaonewa. Kwa hiyo usitaki kubalance story. Simba hajabebwa kimataifa ila ameonewa jana. Ni sawa na mimi hapa Dr. Mohamed Hamisi niende nikachinjwa pale mahakama kuu mbele ya hakimu, mbele ya jaji, alafu mtuhumiwa achiwe huru. Ndio kilichofanyika jana. Sisi Simba tuko next level. Level yetu ni kubwa. Jana baada ya mechi nimeongea na Mamadou Lamine Camara, nimeongea naye akaniambia, my brother, yes, yes, ameniambia doctor, don't mind,
Yule kiungo wa Berkane. Au ulikuwa unaongea naye?
yes, akaniambia don't mind, you have a very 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 good team, you have the best team, na nukuu, you have the best
Anakwambia wewe.
Team.
Madu, maneno ya Mamadou Lamine ya Camara, mtafuteni. Akaniambia this team I see far, the next season you are going to be African Championship. Haya ni maneno ya Mamadou Lamine Camara, sio mimi.
Sawa dokta, mmerudi mjini sasa, kwa maana kwamba tumetoka visiwani Zanzibar tumerudi Dar es Salaam. Mna kipi ambacho sasa mnaweza mkawatambia Yanga kama ulivyosema mwanzo? Si ndio watani zenu hao?
Watambia nini?
Kuwatambia kwamba kwa sababu kilichokuwa kinatarajiwa ni kwamba mtauchukua ubingwa. Sasa wao ubingwa hamjabeba, maana yake wataona hakuna mnachowatisha.
Na wanaona kama mmelevel aggregate kwamba wote mmefika fainali.
Nisikilize. Sisi Yanga cha kuwatambia Yanga kipo.
Kwamba hata medali na wao wanazo. Kipi?
Simba Sports Club kwa manufaa ya Watanzania wote milioni 61 ndio timu ambayo imeweka rekodi kucheza fainali mara mbili mashindano ya kafu. Kama kuna timu nyingine hiyo itaje.
Hebu elewesha vizuri.
Simba Sports Club, nisikilize mwandishi. Simba Sports Club ndio timu pekee imetengeneza rekodi kubwa, the best record forever kwa vilabu vya Tanzania kucheza mashindano ya kafu mara mbili ya fainali.
Simba Ya kwanza.
Simba ya kwanza mwaka 1993, ya pili jana wao walikuwepo. Narudia tena rekodi nyingine hiyo ya kwanza. Rekodi ya pili, Simba Sports Club ndio timu pekee ya Tanzania ambayo imetengeneza rekodi ya kucheza fainali ya kafu kombe likiwa uwanjani. Uongo?
Sawa bwana dokta, dokta sawa, mwamuzi.
Uongo? Na mimi nimeliona.
Sawa.
Wewe fainali ya kafu ya Yanga kombe uliona uwanjani?
Dokta mwaka 93.
Ajibu swali. Fainali ya kafu ya Yanga juzi kombe uliona uwanjani?
Au silichezea ugenini fainali.
2020, 2020.
Ya hapa.
Hapa alikuwepo kombe.
Sasa hizo ndo rekodi.
Akwamba mmelileta nchini.
Hizo ndo rekodi. Unaona zuri? Kwa Yanga mazuri yote ya nchi hii, wa kwanza Simba.
Sawa.
Mwaka 1965 baada ya miaka 4 ya uhuru wa Tanzania bara, ligi hii ya soka Tanzania bara ilianzishwa. Unaona zuri? Taifa Cup. Bingwa wa kwanza wa taifa hili alikuwa Simba Sports Club mwaka 1966. Timu ya kwanza kuvaa viatu Simba, timu ya kwanza kuvaa jezi Simba, timu ya kwanza kusafiri na ndege Simba, timu ya kwanza kuvaa nguo Simba. Wao walikuwa wanacheza vifua wazi, ndio maana tukawa wote gongo wazi. Waulizeni, chikiaje mazuri la mpira nchi kaanzisha Simba.
Sawa dokta, mpe.
Hata kombe la Afrika hapa Tanzania, timu ya kwanza kuchukua itakuwa Simba Sports Club.
Sawa.
Na
Dokta, mwamuzi wa fainali ya mwisho ya jana Dahame Beida ni miongoni mwa waamuzi watano ambao kutoka Afrika, waamuzi watano tunadhani unafahamu, ambao wameteuliwa na FIFA kwenda kuchezesha kombe la klabu bingwa la dunia. Maana yake mpe maua yake yapi ambayo yalikufurahisha jana kwenye mchezo wa jana wa fainali?
Refa wa jana hana sifa hata kuchezesha Dr. Mo Cup, hana sifa hiyo.
alichezesha fainali ya AFCON yule.
Nakwambia hana sifa hata kuchezesha mashindano ya Dr. Mo Cup, hana sifa hiyo.
Lakini Afrika wamechukuliwa watano, yeye akiwemo.
Yanapendekezwa na bosi wake. Mabosi ndio huwa wanapendekeza. Mabosi ndio huwa wanapendekeza.
Dokta
Refari wa jana amefanya maamuzi mengi ya hovyo ambayo yamemuondoa kwenye hadhi ya kuwa refari bora duniani na Afrika. Huo ndio kweli.
Dr. Kila la heri.